Wakati Marekani na Israel zikilenga kwamba zinataka kuyatokomeza makundi ya wapiganaji likiwemo kundi la Hamas, Hezbollah na Wahuthi wa Yemen. Hezbollah inasema kwamba kamwe makundi hayo hayatasalimu amri na kwamba yataendeleza mapigano ikiwa Israel na Marekani zitaendeleza ubabe katika ukanda wa Gaza na maeneo mengine ya mataifa ya Kiislamu. Kupitia kiongozi mkuu wa Hezbollah ya Lebanon, Naim Qassem, amesema katika hotuba aliyoitoa kwa mnasaba wa kumbukumbu ya kuwaenzi makamando waliouawa kwamba walikuwa katika mapambano ya kijeshi na walikuwa ni wabunifu ambao waliongoza mapambano kwa msingi wa moyo na imani kuwatetea watu wa ukanda wa Gaza na watu wote ambao wapo katika Mashariki ya Kati. Naim Qassem ameongeza kwamba inapaswa kupigana kama jihadi ili kukabiliana na batili na kuishinda Israel. Sisi hatutasalimu amri na hatutashindwa na hatutakubali kutawaliwa na Waisraeli na Wamarekani. Eneo la Mashariki ya Kati ni eneo letu na kamwe Marekani hawana eneo katika ukanda huu. Kamwe hawataweza kuichukua Gaza na kuwahamisha watu wa Gaza kuwapeleka katika maeneo ya Misri na Jordan. Katibu mkuu wa harakati hizo za Waislamu wa Lebanon wa Hizbullah ameendelea kueleza kwamba rais wa Marekani Bwana Donald Trump anataka kufanya mauaji ya kimbari ya kisiasa kwa kushirikiana na Netanyahu, waziri mkuu wa Israel aliyefanya mauaji katika ukanda wa Gaza, lakini ameshindwa. Na tunaamini hata rais wa sasa wa Marekani Bwana Donald Trump naye pia atashindwa katika mapambano haya. Tupo tayari na tutaendeleza mapambano, alisema. Amesema misimamo ya Trump kuhusu kadhia ya Palestina ni hatari sana kwa sababu anataka kuangamiza moja kwa moja wa Palestina. Naim Qassem amebainisha kuwa tangu wakati alipouawa Sheikh Raghib Harbi hadi wakati wa mauaji ya Abbas Mousavi, wapiganaji wa Hizbullah wamepiga hatua kubwa. Makamanda walipiga hatua kubwa kwa kufuata njia za Uislamu wa asili wa Nabii Muhammad na njia yao ya upiganaji wa kijihadi dhidi ya Israel iliyokuwa macho wakati wote kwa ajili ya kukandamiza watu wa ukanda wa Gaza. Kiongozi huyo mkuu wa Hizbullah ya Lebanon ameuzungumzia mpango wa rais wa Marekani dhidi ya wananchi wa Gaza na kusisitiza kwamba misimamo ya Trump katika Palestina ni hatari sana na anachotaka kufanya ni kuifuta kikamilifu Palestina na hili hatuwezi kukubaliana nalo. Vita itakuwa ni kubwa sana katika Mashariki ya Kati, hatutaweza kutazama hili likiendelea. Sambamba na hayo, wapiganaji wa Kihuthi nao walitoa kauli yao ya moja kwa moja kusema kwamba hawataruhusu Israel pamoja na Marekani wawaondoe kwa nguvu wananchi wa Palestina kwa kile wanachosema kwamba wanataka kuijenga Gaza. Hata hivyo, wamesema kwamba watatumia makombora mazito na ndege zisizokuwa na rubani na kila aina ya silaha kuishambulia Israel ikiwa watawaondoa kwa nguvu wakazi wa ukanda wa Gaza kwa lengo la kusema kwamba wanataka kuijenga Gaza. Wamesema kwamba huu utakuwa ni udhalimu wa hali ya juu na kwamba makundi yote yatakuwa pamoja kwa ajili ya mapambano dhidi ya Marekani pamoja na Israel. Basi mtazamaji, hayo ndio ambayo tunayo kwa sasa. Ni kile ambacho kimeelezwa na kundi la Hizbullah kutoka nchini Lebanon kwamba litapambana kikamilifu kuwalinda watu wa ukanda wa Gaza, lakini hawataruhusu Israel na Marekani kuyateka na kuyachukua maeneo ya ukanda wa Gaza. Sambamba na hayo, sambamba na hilo ambalo limeelezwa na viongozi wa Hizbullah, lakini pia Wahuthi wa Yemen na hata Hamas wenyewe wameshaweka wazi kwamba hawataruhusu juu ya uvamizi unaotaka kufanywa na Israel pamoja na Marekani katika eneo hilo la ukanda wa Gaza. Kadhalika Wahuthi nao wamedai kwamba ikiwa Hamas watashambuliwa, wao pia wataingilia kati mashambulizi na watatumia silaha zote walizokuwa nazo. Mtazamaji, endelea kutufuatilia bila kusahau kulike, bila kusahau kucomment na kusubscribe chaneli hii. Mimi naitwa Adam Hussein. Utaweza kuyafahamu mambo mengi ambayo yanajiri katika ulimwengu kupitia The World News.